Nataka niwakumbushe tena leo viongozi wangu, waziri na timu yake ya wizara hii ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji pamoja na shirika la meli na wakala, wazingatie sana kuhakikisha kwamba wanatoa mafunzo kwa wataalamu wetu wa shirika la meli, marubani na wengine kwa wakati. Lazima wafundishwe, wawe na mpango madhubuti wa kusimamia mafunzo yao ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Taaluma yoyote sasa haiendi bila elimu, na elimu ndio jambo kubwa katika maendeleo ya mwanadamu.
Dr. Shein amesema hayo katika uzinduzi wa meli mpya ya mafuta ya MT Ukombozi nambari 2 zilizofanyika bandarini Malindi jijini Zanzibar. Aidha, ameutaka uongozi huo kuhakikisha watendaji hao wanajua kanuni na sheria za nchi pamoja na zile za kimataifa ili waweze kutekeleza vyema kazi zao.
Wafanyakazi wetu hawa muhakikishe wanazijua taratibu, wanazijua sheria za nchi yetu na za kimataifa. Wajikumbushe kila mara, na nyie muwakumbushe, wasipitiwe, maana wenye mambo yao ya kimataifa watakuja kuwahoji siku moja.
Rais Dr. Shein ameeleza kuwa ujio wa meli hiyo unatarajiwa kuondoa kabisa tatizo la upungufu wa mafuta linalojitokeza mara kwa mara nchini, akibainisha kuwa hivi sasa serikali italazimika kuhoji pale nishati hiyo itakapoadimika.
Hii meli ya mafuta ni meli ya biashara kubwa sana. Hatutarajii ije ipate hasara, kwa sababu ile MT Ukombozi 1 haitoi hasara. Tunaamini wizara yetu ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji pamoja na shirika la meli na wakala na wafanyakazi wote wa meli zetu watafanya kazi kwa uadilifu mkubwa.
Rais Dr. Shein amesema kuwa upatikanaji wa meli hiyo ni kichocheo katika uharakishaji wa ujenzi wa bandari mpya ya Mpigaduri. Mapema, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Mustafa Aboud Jumbe amesema meli hiyo imegharimu shilingi bilioni 36 hadi kukamilika kwake.
Leo tunaandika historia nyingine hapa Zanzibar, na hasa katika sekta hii ya usafirishaji, kwani leo tunaizindua meli yetu mpya ya mafuta ambayo kwa mtiririko ni meli ya sita kuundwa na kumilikiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Dr. Sira Ubwa Mamboya amesema ujenzi wa meli hiyo ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2015-2020.
Serikali ya Mapinduzi iliahidi kuleta meli nne, na hizi meli nne leo zimekamilika.
Waziri wa Fedha na Mipango ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa meli hiyo Balozi Mohamed Ramia Abdiwawa amesema meli hiyo ni bora na kubainisha kuwa thamani yake inaendana na hali halisi ya mahitaji.
Tumenunua meli hii, lakini naamini kwamba bilioni 36 zitarudi na nyingine zaidi zitapatikana.
Akitoa salamu, mjenzi wa meli hiyo kutoka kampuni ya Damen Ship ya nchini Uholanzi, Ronald Matt, amesema meli hiyo imeundwa kwa kufuata viwango vya kimataifa na kuzingatia usalama baharini. Katika hafla hiyo, pamoja na mambo mengine, kulifanyika tukio la makabidhiano ya meli hiyo baina ya mjenzi kutoka kampuni ya Damen Ship na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Meli ya MT Ukombozi nambari 2 yenye urefu wa mita 86.21 ina uwezo wa kubeba tani 3500 za mafuta ya aina 4 ikiwemo mafuta ya taa, dizeli, petroli na mafuta ya ndege. Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.